Habari yako?
Mme wangu, hizo nguo umetoa wapi? Ko umeamua kunifuata huku shambani? Wewe si nimekuacha nyumbani muda si mrefu. Huku tena.
Kichuchu. Kitu ambacho huwezi ukaamini sasa, sawa? Kumbe wana hapa kijijini tumeshabeba tuzo kubwa mno, hasa kwenye upande wa kupiga nanili jembe. Yaani ahikemba biseta tuli fire.
Sasa iwe kwani iwe noreba ariho noha kandi Itwendo baseza.
Eh?
Afu umezungumzia swala la kilimo, nimekumbuka.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe nimekutafuta sana leo.
Mm.
Nira alikuja bwana juzi, sawa?
Mm.
Tukapatana mazingira barabarani, kwenye barabara ya kwa Kuchumila, unaona?
Ah, nakujua wewe unapenda kukaa kwenye ile barabara la Nsungi.
Nafika pale bwana nanili huyu nani huyu msichana huyu naona sijui nani ni mpumbavu yule unamfahamu, najua watu wanapitiaga hiyo njia.
Nira. Eh? Eh?
Bwana Nira sijui shemeji yako maana namuona unaga na kakumbi.
Eh. Wale wana vitu vyao wanatoka wanafanyaka.
Hujawahi kuchungulia wewe?
Nani?
Hujawahi kuona vipi?
Chako afika kachapo lakini Nani Nira?
Ila vipi ananyumbulika?
Sio sana.
Hawezi kwa Zuwena afiki.
Sio sana yani. Hafiki.
Watu wanaweza kusema bwana Nira akaniambiaje?
Eh. Mhm.
Kichuchu njoo. Akasemaje? Aliko muntu n'abaronda. Unaona?
Mhm.
Yine marare nayenda abantu bakulima.
Ah. Sasa mimi kitako nichanganya hapo uliposema kwamba hivi tunatafutwa, akili yangu sasa ikafocus kwa haraka haraka kwamba hivi labda mchongo umeshanuka.
Iwe. Waingereza wanasema cool down.
Eh, ndio.
Cool down, come on my friend.
Sijajua una maana gani. Unaweza kunielewesha japo kidogo nikapata kukuelewa?
Chendi, mume wangu unapenda masiala wewe. Ehe, mume wangu. Hizo nguo umetoa wapi? Ila zimekukaa. Unajua umependeza? Hivi unajua kama umependeza?
Dada, mimi sio Chendi na mimi ndo mara yangu ya kwanza kukuona. Kitu ambacho kinanishangaza wewe kuniambia kuwa mimi ni mme wako. Una uhakika na unachokisema au utakuwa umenifananisha?
Chendi, usinitibue. Unanielewa? Si unanijua vizuri? Wewe nimekuacha kule nyumbani, wewe kuja hapa shambani. Unasema unijui tena. Aya, fanya kwenda nyumbani nitakukuta huko, ngoja nimalizie kuchuma mboga na kuja huko kukupikia.
Basi sawa dada, uwe na kazi njema.
Unani minyashiroro icyo ayo para tokeke.
Ya sasa we. Nontera kabisa hii kofi la Usipiga nguvu, ukipiga watu wengine tuna ngozi ya sungura.
Ah, basi siroro kashire roro kina Mm.
Ukipiga kidogo ngozi inachomoka na unyoya.
Mhm.
Yule jamaa na mashamba bwana.
Mm.
Yule jamaa na mashamba anahitaji watu wa kulima.
Mhm.
Na mimi nikamwambia Nira ni nani huyo, yuko wapi? Nipeleke ili mchongo nikimshirikisha Shimadege tunapiga hela.
Mhm.
Baseza ba milimo nitwe.
Mhm.
Aba bandi ukimwangalia huyu Gonza na marare yake nyumbani pale, wana mashamba yao nyumbani.
Mhm.
Huku yule jamaa huyu naye anachunga ng'ombe yani.
Yani wale ndio hakuna kila kitu kabisa.
Ili lingine sasa ndio limeasiriwa na kupotea kwa Zuwena Kitonga. Mpaka siku hizi hata minywele yake imekaa hivi imechochamaa kasi afu.
Hii, hapo kuna kipindi alikuwa ameweka marangi rangi hivi.
Zinataka si ukichaure ulimupanda.
Ikawa sasa ukimwita Kitonga wana man. Kitonga wana man.
Kichaa kilipanda kikashukia kwenye ndevu.
Huo mchongo sasa ukaenda endaje sasa hapo?
Nikamwambia jehe, ulimuelekeza? Yakamba sasa inye sijamuelekeza, ila nilimuelekeza akikunja kona ya pili, akakunja na ya tatu, akipiga winga hivi kwenye nyumba ya rangi nyeupe tayari. Na mimi umempoteza. Umempoteza kwa maelezo hayo. Hafiki. Mpaka sasa hivi kweli jamaa hajafika.
Sema nini? Sema nini? Ndugu yangu naomba tuwahi.
Twende tukaliangalia lile shamba lile kipande lile tulioelekezwa kule chini.
Twende.
Inatakiwa tuondoke tu.
Twende. Alafu yule jamaa kama kawaida yetu. Si ana binti nyumbani kwake. Akichelewesha hela.
Tunapaka.
Akichelewesha.
Tunapaka.
Huyo wa kwetu.
Ni vitu ulivyoona nyavu kukaa imekaa shida pale. Yaani tangu ninunue imekuwa shida. Kule mpaka huko. Wale ninyoosha maana hakuna kitu. Wadudu wamekuwa wengi kuzuia huko. Imekuwa nzito kweli. Sasa vitu unamkuta mtu nyavu kama hii anakuuzia 3,000. Yaani shule za huku zimekuwa za ajabu kweli. Wanashinda kusoma bukipini hiyo. Unakwenda kusoma English course. Wazungu wenyewe hawajasoma ndo lugha yao, unakwenda kusoma wewe una akili.
Ah, mme wangu. Hakuna siku leo nifurahisha kama leo. Unajua nimefurahi. Sasa kwa nini umezivua zile nguo?
Hivi mke wangu una shida gani siku hizi? Yaani mimi nimekaa muda wote nikusubiri wewe. Ulikisema unaenda kuchukua mboga mpaka saa hizi, yaani hebu fanya mpango kwanza tule. Unaleta uswahili tu hapa.
Basi sawa mme wangu, naingia jikoni na kupikia ule ushibe. Alafu vae na zile nguo zako ulizonikuta nazo kule shamba. Yaani leo hapa kijijini watatukoma mwaka huu. Ngoja mimi niingie jikoni nipike.
Hivi huyu amechanganyikiwa au umepatwa na nini huyu? Yaani mke wangu kaje toka vizuri hapa. Ilike kurudi tu imekuwa shida. Yaani huko shamba sijui kala nini. Sasa habari za nguo, habari za kupika, yaani zinakujaje? Kwa kweli nitaka kunivuruga mchana. Dada, habari yako?
Shemeji yangu leo umejua kuua. Yaani shemeji leo umepigilia. Shemeji yangu umependeza leo. Shemeji leo umejua kutupia. Shemeji. Nakaa cheni.
Watelo yupi snitch, yupi rafiki? Watelo yupi wa kweli, yupi wa dhiki? Watelo anafata moto na haushikiki. Itwa wachoma tunawapoza na pepe. Itwa wachoma tunawapoza na pepe. Watelewa, hey, watelewa tu. Watelewa, watelewa tu. Watelewa, watelewa tu. Watelewa, watelewa.